Wabunge wamelijadili bungeni, ndio mahali ambapo mijadala ya bunge inafanyika. Wamelijadili na nyinyi wote mmeshuhudia mjadala wa tozo bungeni mpaka maamuzi yalipofikiwa, ikatungwa sheria, ikaja kwenye uwekezaji. Ushirikishwaji wa wadau ni ule ushirikishaji ambao hata leo natoa wito hapa, mtu yoyote akiwa na mawazo juu ya kupanua uwigo wa kodi, hilo ndio limekuwa hitaji la wadau la miaka yote, kwamba serikali yetu inakusanya kodi kwenye vyanzo vile vile, matokeo yake inarundika makodi mengi kwenye vyanzo vichache. Kwa serikali ukienda pale Wizara ya Fedha imefunguliwa milango kwamba mtu yeyote sasa mwenye mawazo juu ya kodi tunakusanyaje ailete pale. Kwenye mawazo yaliyotolewa, mojawapo ya mawazo yaliyotolewa na wadau kwenye eneo hilo ni kwenye tozo ya miamala ya simu. Kwa hivyo serikali, na sio hiyo, yako maeneo mengine mengi tu ambako wadau wametoa mawazo yao na serikali inayapima, inayaangalia kama yanafaa, inatekeleza. Na nataka niwaambie ndugu zangu, kwenye hili la tozo, ndio maana Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, waziri wa fedha, anasema tozo ya mshikamano. Hii ni tozo ya sisi kama Watanzania tunasema tuna shida ya barabara, tuna shida ya maji, tuna shida ya vituo vya afya, tunataka kuongeza upatikanaji wa dawa, tunataka kuongeza x-ray, CT scan kwenye mahospitali. Ndugu zetu kule vijijini hawawezi kupiga CT scan kule mawilayani, zipelekwe ultrasound na nini, tupeleke. Sasa tufanyeje? Kasungura kadogo, basi tuweke hii tozo kwa muda fulani, tukamilishe haya mambo, halafu tutarudi kwenye utaratibu wetu, ama kama tutaona unaendelea, tutaendelea nao. Sasa na mimi naomba sana waandishi wa habari, hili jambo tulielewe. Unajua ukiwa Dar es Salaam hapa, huku mijini huku, huwezi kujua shida ya barabara. Lakini ukienda kule mkoani kule, ukienda wilayani kule, ukamkuta mama mjamzito, kituo cha afya kiko kilomita 3, ameshindwa kujifungua hapa kwenye zahanati kwa njia ya kawaida, inatakiwa aende pale, lakini hawezi kwenda kwa sababu daraja limevunjika, anakufa. Sijui kama mmenielewa. Kuna mtu anaumwa hapa, anatakiwa akimbizwe pale akawekewe mashine apumue, anakufa. Kuna watoto wanatakiwa waende shuleni, hawawezi kwenda, wanaumwa, wanakunywa maji machafu ya visima. Ukiwa Dar es Salaam hapa huwezi kujua, hapa kuna mradi wa maji Dar es Salaam yote sasa hivi na maji ya DAWASA yanatosheleza asilimia 100. DAWASA kama kuna kitu wanahangaika nacho ni kupeleka maji kwenye kuyasambaza kwa wananchi, lakini maji yapo. Lakini kule vijijini kuna sehemu yani ng'ombe na binadamu wote wanakunywa maji sehemu moja. Sasa ukikaa hapa Dar es Salaam hili jambo huwezi kulijua. Unaona, kwa nini tozo? Kwa nini tozo? Na mimi nataka niwaambie ni kilio hiki tunalalamika sisi tulioko mjini huku. Kule vijijini wanasubiri sana hizi fedha, wakajengewe barabara, wakajengewe vituo vya afya, wakapelekewe zahanati, wapelekewe dawa kwenye hospitali zao. Sijui kama mnanielewa ndugu zangu. Na mimi ningeomba sana kwenye ufafanuzi huu waandishi wa habari muuseme vizuri. Kwa sababu tusije tukawa tunaenda tunashabikia tu tozo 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 tozo. Tunaondoa tozo, hakuna dawa, hakuna barabara, watu hawasafiri, njia zimejifunga. Hapa Dar es Salaam penyewe ikijifunga barabara ya Morogoro kelele zake mnazisikia. Sasa hizi kelele tunazipata hapa Dar es Salaam za siku moja. Jangwani imejaa, watu hawavuki Kariakoo. Wenzetu huko vijijini mikoani ni maisha yao ya miaka yote. Sasa serikali inasema hii inatosha, tujenge barabara. Hawa watu nao ni binadamu, ni Watanzania kama sisi, nao wanachangia kwenye pato la taifa, wanalima mahindi yao yanakuja Dar es Salaam, tunanunua, tunakula ugali, wamelima wao, na wao wana haki ya kusafiri kwenye barabara nzuri. Leo hii wewe ulioko Dar es Salaam hapa ukihitaji CT scan, mimi nataka niwaambie ni mwezi uliopita tu binamu yangu alikuwa anahitaji CT scan sehemu fulani, imebidi nimsafirishe kutoka kule kwenda mbali kwenda kuifuata CT scan. Mimi nimeweza kumlipia yule binamu yangu ambaye hawezi na anahitaji CT scan, yuko kule, anafanyaje? Ndio hapo sasa serikali inasema hebu tujikusanye kwenye hii tozo, tuende tukanunue haya mahitaji, tutatue mahitaji ya Watanzania. Za miamala ya simu, najua hapa pana maneno mengi hapa. Sasa tozo za miamala ya simu, labda kwanza niseme kwamba serikali, kumekuwa na kilio cha muda mrefu sana cha kwamba serikali iongeze vyanzo vya mapato, ipanue vyanzo vya mapato, tuweze kupata fedha nyingi tutekeleze miradi yetu. Sasa serikali iliona tuanzishe chanzo hiki cha tozo kwenye miamala ya simu. Na haya ni mawazo ambayo nataka niwahakikishe ndugu zangu waandishi wa habari, haya ni mawazo yaliyotoka kwa wadau wenyewe. Kwa serikali ikayapokea, ikayapeleka bungeni, bungeni wakatunga sheria na ndio tozo imeanza. Lengo ni kwamba tozo hii ikusanywe, Ikishakusanywa iende ikatusaidie kukabiliana na matatizo ya barabara vijijini, matatizo ya maji, matatizo ya vituo vya afya. Vituo vyetu vya tiba huko vijijini vinahitaji kwanza kujengwa sehemu ambazo havipo. Maana nchi yetu hii tuna halmashauri karibu 69 hivi zinahitaji kujengewa hospitali. Tuna kwenye ngazi ya tarafa kule tunataka kujenga vituo vya afya karibu kote. Waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Ummy Mwalimu atakuja kueleza siku moja. Tunataka kujenga huko kote. Sasa unatimizaje haya mambo? Kwa sababu wakati mwingine ni lazima tukubaliane kwamba huwezi kuwa na barabara kama huna pesa. Huwezi kuwa na kituo cha afya kama huna pesa. Sasa tunatekelezaje hilo? Ndio tukaja na hili sasa la tozo ambalo lilitokana na wadau wenyewe, likapelekwa bungeni, likajadiliwa na likafanywa uamuzi. Lakini sasa hata hivyo kumekuwa na madai ya wananchi kwamba tozo hizi zinawaumiza. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais alishatoa maagizo, ametoa maagizo kwamba sasa waziri wa fedha na mipango na waziri wa mawasiliano na teknolojia ya habari wakae wapitie madai haya ya wananchi na watoe majawabu. Kwa kazi hii imefanyika katika kuhakikisha ni kwa namna gani sasa tunajibu hili la wananchi, tunaleta unafuu lakini bila kuathiri mpango huu wa kupeleka huduma za wananchi. Tukajenge barabara, tukajenge vituo vya afya, tukapeleke maji na huduma nyingine nyingi. Kwa hivyo jana, napenda kuambia jana Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Lameck Nchemba Madelu na Mheshimiwa Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Dr. Faustine Ndugulile wamewasilisha taarifa kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa juu ya mapendekezo ambayo wameyatoa katika kutekeleza sasa haya maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kuzingatia na kufanyia kazi madai ya wananchi. Taarifa imewasilisha jana na Mheshimiwa Waziri Mkuu ametoa maelekezo mengine ya namna ya kwenda kurekebisha zaidi, kuiweka vizuri zaidi hii taarifa. Sitakuwa na majibu leo juu ya nini kimeamuliwa, lakini wakati wowote itatolewa. Lakini jana kama ambavyo ilikuwa imeahidiwa, taarifa imetolewa na bila shaka wakati wowote serikali sasa itakuja sasa na maelezo na mpango, kwa sababu kilichokuwa kinatakiwa hapa, mkumbuke kwamba hii tozo imewekwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo hakuna namna ambayo unaweza ukaiondoa kwa sababu sheria imeiweka. Ukitaka kuiondoa lazima urudi bungeni ukarekebishe sheria. Sasa kwa sababu ipo, lakini kuna kipengele ambacho sasa waziri ana mamlaka ya kutengeneza kanuni za utozaji. Kwa hivyo hayo ndio maeneo ambayo sasa yamefanyiwa kazi. Hiyo taarifa ya kwanza imetolewa hiyo jana. Tusubiri sasa baada ya maelekezo aliyotoa waziri mkuu jana, taarifa itakayotolewa baada ya hapo itasemaje juu ya tozo ya miamala hii ya simu, na baada ya hapo Watanzania wataelezwa juu ya namna gani tunakwenda.